Wateja ndio wanaosababisha mauzo ya bidhaa au huduma yaongezeke au yapungue. Wateja wakiwa wengi, basi mauzo au huduma huongezeka, na wateja wakiwa wachache, mauzo nayo pia hupungua. Sasa ni mikakati gani inafaa utekeleze ili uweze kufanikiwa kuongeza idadi ya wateja? Kwenye video hii nitaeleza mambo matano ya kutekeleza ili uweze kufanikiwa kuongeza idadi ya wateja wa biashara ya spare. Sasa hebu tuangalie mambo matano ya kushawishi wateja wa biashara ya spare. Wajasiriamali wanaofanikiwa kupata wateja wengi wa biashara ya spare ni wale ambao wanatekeleza mambo matano yafuatayo. Kwanza ni kuwapa wateja spare bora zaidi. Wateja huwa wanataka spare ambazo ni bora zaidi kuliko zile wanazoweza kupata kutoka kwa washindani wako wa biashara. Kwa hiyo hakikisha unawapa wateja aina bora zaidi ya spare ukilinganisha na zile ambazo washindani wako wa biashara wanauza. Namba mbili ni kufahamu jinsi ya kuwaridhisha wateja wako. Usijaribu kutowaridhisha wateja wako kwa kuwapa wanachopenda. Usipowaridhisha wateja wako watakukimbia na wataenda kwa washindani wako. Kwa hiyo siku zote hakikisha unawaridhisha wateja wako wa biashara ya spare kwa kuwapa kile wanachopenda. Namba tatu ni usiwaambie wateja kitu cha kufanya. Wateja huwa hawapendi kuambiwa kitu cha kufanya. Wao wanataka utekeleze matakwa yao na sio vinginevyo. Mara nyingi wateja wanaheshimu mapendekezo ya washauri wao wanaowapatia kuhusiana na bidhaa zako au huduma zako. Nne ni kusaidia kutatua changamoto za wateja wa spare. Wateja wa spare wanapenda kuepukana na changamoto ambazo zinawakabili. Na hizo changamoto ni pamoja na mambo ya bei za spare, lakini pia muda wa kufungua duka la spare na ubora wa spare na kadhalika. Kwa hiyo hakikisha wakati wote uko karibu na wateja na kufahamu changamoto zao zinazowakabili na ikiwezekana kuzitafutia ufumbuzi wa hizo changamoto. Namba tano ni kuwapa wateja uhuru wa kuamua wanachotaka. Jambo la msingi ni kuweka utaratibu ambapo wateja wanashiriki katika kutoa ushauri kuhusu ubora wa spare ambazo unauza. Jinsi unavyowahudumia wateja kwa kuwauliza au kuwasaidia kutatua matatizo yao na kuwashirikisha kwenye majadiliano, ndivyo wateja watakuwa karibu na wewe na idadi yao itaongezeka. Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu jinsi ya kutekeleza mambo matano kushawishi wateja wa biashara ya spare. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.